Ya, ni kituo bora cha kimichezo hapa nchini Tanzania, ni si kingine ni Tanfootball. Tuko hapa kwa kujuza habari zote za kimichezo. Katika dawati letu la kimichezo leo tunazo taarifa kutoka kwenye klabu ya Young Africans ambapo wachezaji wawili wa Young Africans wamegonga mlango wa kutaka kuondoka kunako kikosi hicho, na katika vikao vyao kulihusisha majibizano makali dhidi yao na viongozi wa Young Africans. Juma na Bangala ndio walianza, ambapo waliwasilisha ombi la kusitisha mkataba wao mwaka mmoja mara baada ya kutumikia kwa mafanikio Jangwani. Mikataba yao inaisha mwakani. Habari za uhakika ni kuwa wawili hao ambao walikuwa wamepewa mkataba wa awali walipewa nusu ya ada ya usajili na miezi ya karibuni wamekuwa wakifosi kumaliziwa bila mafanikio. Hivyo katika hoja zao ni kwamba kile kiasi walichopewa awali ni cha muda waliofanya kazi, kwa hiyo wanachodai kitumike kusitisha mkataba, sehemu iliyobaki, jambo ambalo limeibua mjadala mzito ndani ya uongozi na hata kikao cha jana hakikufikia mwafaka. Mabosi wa Yanga wamepata uhakika kwamba wakishafanya uamuzi huo tu ndani ya siku mbili, watani wao na wapinzani wao Azam watashtua kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii kwamba mgeni tumempata. Simba na Azam zinashindana kimya kimya kusaka saini ya Bangala ambaye msimu mmoja uliopita alikuwa mchezaji bora wa ligi kwenda kuimarisha eneo la kiungo wa chini. Hizo ni taarifa kutoka kwenye uongozi wa ndani ya Young Africans ambao kumeibuka fukuto kati ya viongozi na wachezaji hawa wawili ambao wanashinikiza kulipwa deni la signing fees wakati wakiongeza mkataba ambao ndio ambao umebaki kwa sasa, mkataba mwaka mmoja, lakini wakitaka kutumia sehemu hiyo kuvunja mkataba wao ili waweze kuondoka. Tetesi mbalimbali zinadai kwamba Yannick Bangala anahusishwa na klabu ya Simba na klabu ya Azam pia wanamhitaji. Kwa hiyo iwapo Young Africans wakikubali kuvunja mkataba na wachezaji hawa, mmoja tunaweza kushuhudia akisalia katika ardhi ya Tanzania ama wote wakiendelea kuwepo, Yannick Bangala na Djuma Shaban.